Waswahili, Waswahili.
Shetani limekata kamba.
Yaani kafunguliwa shetani huko, zile salamu zilizotumwa kutoka Zanzibari zimefika bara na zimemfikia mwenyewe huyo kidode, kajibu mkeka kontena la jioni.
Kajibu kontena la jioni hili tunawaletea wasikilizaji na watazamaji wa AfroMedia. E bwana, kama umechelewa sana kuhusiana na hii issue ya Zuchu pamoja na Rita, Miss Rita, imefikia mahara pake ambapo sasa Zuchu tunafahamu asubuhi mapema ya leo aliweza kutuma salamu kwa Miss Rita, na Miss Rita mwenyewe amekuja mtandaoni na kuchapisha machapisho kama yote akimjibu Madam Zuchu kuhusiana na kile alichojaribu kukisema.
Yeah. Kurasa kama tatu.
Ametoa maneno mengi sana ambayo kinamna moja ama namna nyingine tutayasoma kwa tahadhari sana, na kama una masikio basi uyasikilize vyema haya maneno ambayo Madam Rita ambaye ni Miss Rita ameweza kuyasema haya maneno akijibu mashambulizi kutoka upande wa pili kwa Madam Zuchu.
Sikiliza vizuri haya maneno.
Huu hapa ndio ujumbe ambao Rita ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kisha aliuandika na kuufuta, lakini tayari watu wa makontena wameshaunyaka.
Instagram akafuta tumenasa.
Huu hapa tunakuletea kupitia AfroMedia. Ameandikaje hapo?
Huyu Mswahili mwenzangu Miss Rita, huyu Rita Nobody asema hivi: nasikia bibi Kitufe na mwanae Shangazi King'ang'a aka mhongaji wa mwanaume wa taifa wameungana kugombania ndoa kwa nguvu.
Haula.
Wamekosa hata haya za uso na sura zao kama hii emoji hapa. Kaeka kiemoji T.
Nyeusi T.
Naona limekukaa kooni swala la kodi, nikupe umbea, ishalipwa muda sana. Kodi ishalipwa huko.
Oh, kumbe kodi na kodi imelipwa.
Mimi sio wewe ambaye hata umkute mwanaume kamlala mtoto wa kakaako bado akikuomba msamaha utamsamehe.
La haula.
Hata kama umkute kamlala aliyekuleta duniani bado subhanallah, bado utamsamehe.
We.
Sasa wewe si mwenda wazimu, unajiona una akili? Afu kaandika pale noted, you need a therapist. Yaani mwana saikolojia kumshauri, manake kwamba kasemaje hapa. Jamani, mimi siongee maneno yangu hapa.
Kimombo hicho.
Ehe, asema hivi, this is serious, very serious, hauko sawa kichwani, mchafu wa dunia, hujui hata kubadili mashuka ya chumbani kwa mwanaume, toba.
We. Hey.
Hadi kitanda kimekushinda huyo. Alafu kacheka pale vimoji. Jamani, bora mmoja asiwe na akili kuliko familia nzima iko
Matusi haya.
pamdomo.
Pa mdomo.
Bwana, tunaendelea katika kurasa unaokuja. Anasemaje? Bwana unayetamba naye,
Haya si maneno yetu, haya ni maneno ya Rita, ameweza kuyachapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo yanasemekana kuwa ni majibu ya yale ambayo Zuchu aliweza kuyachapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram.
maneno ya Rita haya. Instagram pia. Sasa tunaenda hapa, anasema bwana unayetamba naye ila kumtunza ndio huwezi na hutoweza maisha yako yote, hata uungane na bibi Kitufe wako, hata uzikiri.
Aha.
Hapa kideshi kidogo.
Kaeka kideshi kidogo.
Jamani, sio kwamba nini tumefuta hapa.
Tumefuta hapo.
Tumefuta hapa kati ya tusi hilo.
Neno la ukakasi hilo.
Utaishia kujiliwaza na misamaha ya bure. Uzuri bwana hana baya, hajawahi kukataa utamu kirahisi rahisi. Na usumbufu uache simu za usiku, simu za usiku, usojua kulala, usonenepa, kujifanya unajua sana mahaba, kupiga simu, kusumbua watu na starehe zao. Uzuri bwana mwenyewe simu alikuwa anazifunika, sio shida zake. Muda mwingine ananiambia mkatie huyo, alafu anacheka.
We Ngoswe, penzi kitovu cha uzembe. Hii inanikumbusha mambo mengi sana,
Toba. Asemaje? Kwa sababu unajua, anajua akirudi kwako anaomba msamaha. Ombi moja tu dada. Ishaloa. Ushamsamehe Bwana. Bwana Yesu. Jamani. Jamani, mpaka Yesu umemtaja huku Bwana Rita. Anasemaje? Jina lako jipya
Tusi hapa.
jina lako jipya Bwana Yesu, msamehe dhambi za watu. Kwamba huyu
Sisi hapo tumenukuu kikombe hiki ikiwezekana kituepuke.
kituepuke.
Sisi tumesoma alichoandika Rita.
Jamani, sisi alichoandika
Na hapa sasa naanza kuelewa.
tunamalizia.
Bado kumbe mkeka unaendelea.
Mkeka unamaliziwa, huu mkeka mwingine huo.
Wape maneno, wape maneno.
Anasemaje? Usiongee sana, mimi na wewe nani kidode?
Maana Mwali Kidode,
Tutatafuta hapo Kidode maana yake ni nini?
Mwali Kidode. Salamu wanazituma kutoka kule Zanzibar kwa Mwali Kidode. Kidode ndo huyo. Sasa anauliza mimi na yeye nani Kidode?
Tuendelee.
Mimi nimemkataa bwana, anakopa sana japo nimezikwangua vepe.
Biashara hapo.
Sasa Diamond akopa sana, kwamba Diamond kakopa kwa nani huyo?
Anakopa nini? Unga, anakopa sembe, anakopa nini?
Anakopa nini?
Hapo tuweke, tuna maswali mengi ya kujiuliza baada ya huu ujumbe.
Lakini yeye akasemaje?
Msikilizaji na mtazamaji wa AfroMedia, endelea kukaa na sisi, tutakwenda kuchambua neno kwa neno kila alichomaanisha, na sisi tutakiweka bayana, kwa sababu hatutaki kupitwa na hii story ambayo inaendelea kutrend kupitia mitandao ya kijamii.
Taratibu. Na yeye ndiyo, na yeye kasema kazi kwangua kweli kweli. Yani hizo hela ambazo ni nini, yeye kazi kwangua.
Hem, tuendelee hapo.
Anasemaje? Wewe umepauka mpaka kope.
Oh.
Watu wamekuchora. Watu tunakuchora mafumbo mengi kitandani zero. Ai. Au nikwambie alivyokuwa ananiambia?
Anavujisha siri za kambi.
Sasa siri za kambi hizi.
Kikao cha mwisho kuwepo huyo.
Diamond kumbe wakati huko akiwa chumbani na bibi huyu Kidodi, kwamba kumbe kuna maneno lakini sasa kwani si ndio mambo yenyewe naye pamdomo.
Ila hajamtaja Diamond hapa. Pa mdomo.
Tunaendelea si kusoma yetu kusoma.
Tunaendelea. Sisi tuendelee.
Yetu kusoma tutakuja kujadili baadaye. Lakini asema hivi, watu tunakuchora mafumbo mengi kitandani zero. Au nikwambie alokuwa ananiambia umepona kwanza kujikuna toba. Kwa Zuchu
Pa mdomo.
pamdomo.
Tuendelee. Sisi tuendelee kuyasema.
Tuendelee tukusoma kwanza. Anasemaje? Huu muda wa kuimba taarabu ungechukua wakufunzi wakufunze jinsi ya kumfanya bwana akuheshimu kabla ya kumfanya asitoke nje, maana ni mtihani kidogo. Huna mbele wala nyuma.
We.
Tulia tukusitiri, tunayajua mengi. Tukikwambia unazikwa, utazikwa leo leo, yani unazikwa leo leo tukikwambia, yani yale mengi anayejua yeye kwamba Zuchu azikwa leo. Zuchu utazikwa leo leo kwa mengi haya, bibi Kidode huyo.
Hemu tuendelee, najaribu kupata fundisho hapo.
Tunamaliza, tuendelee, alafu tutakuja kujadili hasa kikubwa hichi nini. Asema hivi, tuliishia wapi? Anasema hivi, au nimrudishe nimbebee na mimba tukupe mtoto ule, maana ndio kipaji ulichopewa. Mie sio levo zako, ulichonishinda wewe ni kuimba tu, huniwezi uzuri, huniwezi akili, huniwezi utamu, chezea kwingine sio kwangu. Wewe ndo nikiitaka naipata. Anasemaje? Mimi ndoa nikiitaka naipata, na naipata na sijaitaka tu. Sawa kipulizo, bye.
Hapo amemalizia, amehitimisha kusema kwamba yeye anytime akitaka ndoa anaipata.
Akiitaka ndoa. Yani
Tuweke kwa vizuri. Katika haya mambo ninajaribu kujifunza mambo mengi sana. Katika mahusiano ninajaribu kujifunza mambo mengi sana, lakini hapa tunaweza tukamtafuta nani ambaye amesababisha haya yote.
Jamani, aliyesababisha mambo haya yote, wala tusiende mbali sana, dada mkuu wa taifa Mange Kimambi. Mange Kimambi, yote haya umetaka wewe kumchochea huyu kala moto kulipa kuli nini? Kupuliza. Kwa sababu Mange Kimambi katika ukurasa wake wa Instagram siku ya jana baada ya leo aliyotokea Zanzibar kulavuka maji kuja huko bara, kaambia mdogo wangu sikubali.
Mimi naweza nikawa tofauti kidogo na wewe. Mimi kitu ambacho natamani au na wish ili kuweza kumaliza huu mgogoro ni Nasibu ama Diamond Platnumz kufanya chaguo sahihi kwa wakati sahihi. Unajua hapa ukisikiliza vizuri huu ujumbe ni ujumbe mzito sana.
Mzito kweli kweli.
Lakini huu ujumbe ukiusikiliza vizuri utaelewa nani anamfaa Diamond na nani amfai Diamond. Sawa. Sometimes mwanaume unajua ni dhaifu Tunajaribu kuliongelea hili sasa, sisi wote ni wanaume hapa. Hatujampata mwanamke ambaye angeweza kuchangia mada, lakini sisi wote ni wanaume hapa.
Wanaume sasa.
Wanaume siku zote sisi ni dhaifu. Inawezekana katika udhaifu ambao tunauzungumzia, Diamond alijikuta akitoa siri za kambi ya upinzani. Yaani akitoa siri za upande mwingine.
Hapo shehe kwanza
Sawa. Kwanza tuna afiki kwamba huyu bibie mpaka anayasema haya yote. Ni kweli.
atakuwa na uhakika nayo.
Kwanza ni kweli amedate.
Mie bwana, kwa upande wangu Kwa upande wangu mimi ni kweli.
with him.
Lakini hilo swala la kusema Diamond kaongea hayo maneno kwamba yule bibi sijui yuko hivi anatoa siri za kambi, inawezekana huyu bibi lile neno kidodi limemuuma sana kaamua kucharuka.
Kayatunga.
Lakini inawezekana kwamba Diamond hakuongea,
Au inawezekana kaongea.
inawezekana pia kaongea, kwa sababu unajua wanaume wengine wakifika kwa na
Inawezekana hajamlipia kodi, inawezekana kamlipia, lakini mimi nataka tutafute solution ya hili.
ndio
Umeelewa? Yaani what next? Nini baada ya haya maneno yote?
suluhisho la hili jambo, maana unajua ni Rita Nobert. Yaani yeye huyu bibi hajakoma wala hajakomaa, kwa sababu kupelekwa Central haikutosha.
Na hatokoma. Kwani alienda Central?
Central alikwenda.
We.
Ndiyo Diamond kampeleka kule, kamshtaki, lakini huyu bibi huyu karudi tena na kombora hilo. Yaani katuma kombora bila kujali la muhazini wala mnadiswala. Unashafahamu sijui. Kwa hapa mimi nasema hivi, ili kuliepuka hili jengele ambalo lipo mbele yetu sasa hivi, daima mbele ya Zuchu, mbele ya wao.
Mbele ya Zuchu, mbele ya mambo yao, hawezi kawa mbele yako bwana.
Haiwezi pamdomo.
Haiwezi. Kwa mdomo.
Sasa Diamond, naomba mie kama Mswahilina utuoneshe yupi sahihi kwako wewe, usitufanye sie kama watoto bwana.
Swadakta. Swadakta.
Wewe hebu fanya tu. Mimi nimeongea mpaka koo lenyewe sasa limeweza kukauka kwa sababu yako wewe. Sisi kweli wa kukaa mtandaoni muda wote nani? Kama Zuchu basi muoe. Wewe mshawahi kumsikia Mswahili na nimeongea mpaka kikohozi kimenipata wapi? Kama Zuchu basi nenda naye, lakini wewe haiwezekani. Kama wajua nikwambie kitu kimoja. Diamond pale kwa Zuchu kakwama, kwa sababu kama angekuwa hajakwama asingeomba radhi hata kwa zile meseji za mara ya kwanza za Rita na zile picha kuvuja.
Nina afiki.
Umenielewa?
Nina afiki.
Kwa kuwa tunajua wewe bwana umekwama pale, basi tuidhinishie basi upate ndoa kidogo.
Na picha ambazo zimetrend hivi juzi kati nikasema mashallah. Pengine labda ndo ilikuwa ile mtambo wa sikukuu, lakini nikasema kwamba bibie Zuchu akipakaina hakika anavutia bwana. Unajua mimi nimejaribu kusikiliza huu ujumbe ambao huyu Miss Rita ameweza kuutoa. Si kwamba nataka niegemee upande. Nimegundua kwamba hapa kuna mke kwenye huu ujumbe. Ukisoma vizuri utagundua kwamba kuna mke na mfanyabiashara. Kuna mke na anayeiuza.
Nafanya
Umeelewa? Na anayeiuza anatamba sana. Kwa sababu gani? Ana nguvu.
Ana nguvu.
Pengine labda anajua weakness za mnunuaji.
Najaribu kufikiria pale Diamond sasa hivi anavyosoma haya yote yupo katika hali gani? Anafikiria nini? Lakini pia vile vile Bibi Zuchu kwa alipo, salamu alizozituma zimejibiwa, yuko katika hali gani?
Huu ni mtihani
Sisi hili jambo tuwaacheni nyinyi kwanza Tanzania, kwamba katika A na B wewe unaenda na nani?
wa comment hapo chini.
Kwa sababu Diamond mwenyewe hatotupa sisi, basi sisi tujichagulie wenyewe hapo chini kwenye komenti. Wewe unaondoka na Kidodi, shemeji nani kati ya Zuhura, Zuchu ama Rita?
Shemeji ni nani? Au wifi ni nani?
Chagua hapo chini kwenye komenti, tuandikie hapo.
Shemeji yako ama wifi yako ni nani?
Kama tunaondoka na Zuhura basi wote tuende naye. Kama tunaondoka na Miss Nobert mzee wa kushusha nani, bibi wa kushusha misiba na makaratasi na kudai kodi, twende naye.
Na kudai kodi. Mimi binafsi bwana
Msichoshe sisi bwana.
naweka kabisa upande wangu bwana. Sijui wewe, mimi upande wangu moja kwa moja naenda na mtu ambaye anajua kuvumilia.
Hebu weka moja. Weka. Na nani? King'ang'a. King'ang'a.
Huyo huyo, huyo huyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Wewe wezekani wewe kukosa kodi mwezi mmoja tu unaanza kulalamika unachapisha kwenye mitandao.
Ndio. We Kidodi. Lakini Kidodi, kidogo Kidodi, lakini Kidodi. Kidodi lakini unajua ukimwangalia.
E bwana, tuachie watazamaji na wasikilizaji wa AfroMedia. Hii hapa ni AfroMedia, tumekujuza yale ambayo Miss Rita ameweza kuyachapisha kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, ambao kurasa hizo zinasemekana kwamba ni majibu ya yale ambayo Madam Zuchu ameweza kuyachapisha asubuhi ya leo. Hii hapa ni AfroMedia, usisahau kusubscribe, kulike na comment kuwa wa kwanza kupata habari zetu.